Uhibbu dawai alkhair, uhibbu tawasi as-sabr kama fi surati al-Asr. Napendelea kheri na wenzangu pia wazipate. Napenda vyanzo vya kheri. Napenda sana tuhusiane uvumilivu kama ilivyokuja katika surati al-Asr. Kwa kuwa sasa ni saa 5:30 na mabwana hawa alfajiri wanasafiri, isingekuwa vyema sote tukasema. Nimwombe Sheikh Yusuf aseme, basi yangu mimi na yake yachanganye na tutosha wala minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaweza tukajifunza pia katika Barzanji, tukasoma katika nasabu ya Mtume, hawa wazee wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukasoma kitu katika moja ya watu waliotajwa hapa katika wazee wa Mtume ni Kusai, lakini ukimsoma Kusai ni mtoto wa Kilabu, na Kusai alizaliwa Kilabu kamzaa Kusai na kamzaa Zuhra. Zuhra na Kusai hawa ni ndugu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baba na mama wanakutana kwa huyo Kilabu, na wote wakazaa watoto. Kusai akamzaa Abdu Manaf na Zuhra akamzaa mtoto pia akamwita Abdu Manaf. Kwa hiyo Mtume Muhammad yeye ana Abdu Manafi wawili. Kuna Abdu Manafi ambaye ni Zuhuri na Abdu Manafi Uswawi. Abdu Manafi Zuhuri ni Abdu Manafi anayetokana na Zuhra, ambapo hapo ndio unampata mama yake upande huyo Abdu Manafi Zuhuri ndio nasabu ya mama yake Mtume Muhammad inapopatikana. Ama huyo Abdu Manafi Usawi ni nasab ya baba yake Mtume Muhammad. Kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nasabu yake kuna mambo mengi tunajifunza, lakini tukimchukua huyu Kusai ambao wataalamu wa taarikhi baadhi yao wamemuita ni Quraishu al-Asghar, Quraishi mdogo. Huyu Kusai jina lake kama tulivyoambiwa katika Barzanji kwamba jina lake ni Amru, lakini sumia Kusai litakasihi fi biladi Qudaati al-Qasida. Ameitwa Kusai kwa sababu ya kukaa kwake mbali katika miji ya Bani Qudaa, ukoo wa Qudaa ambao ni miji iliyokuwa mbali sana na asili yake, Qudaa bin Malik. Sasa Kusai huyo Kilab baada ya kumzaa Kusai, baada ya miaka miwili tu alifariki. Kwa Kusai akaolewa na mtu mmoja anaitwa Rabia bin Haram. Huyo Rabia Alimuoa mama yake Kusai, na yeye ndio alomchukua Kusai akamuweka katika miji ya Shamu, mbali kabisa na Maka. Wakaitwa Kusai kwa sababu ya kukaa mbali na watu wa asili yake. Sasa tunasoma nini? Mbona tunamng'ang'ania Kusai sana? Tunamsoma kwa sababu hapo mbele tunaambiwa ila an aada Allahu taala ila alharam fahama hima, mpaka Mwenyezi Mungu alipomrudisha Maka kutoka huko kwa Bani Qudhaa. Kwa hiyo bwana, kuna masomo anakusomesha. Kurudishwa Maka ni baada ya kwamba alioa ukoo wa Bani Khuzaa binti anaitwa Huba. Huyo Huba alikuwa ni princess ukoo wa kifalme, na hawa Khuzaa ndio walikuwa kwa wakati huo ndio wafalme wa Maka. Kwa kukumoa Huba akapata ufalme katika mji wa Maka, yeye ndio akawa mfalme pale. Nini alichokifanya Kusai ambacho tunaweza kukisoma? Moja, aliwakusanya Makuraishi. Makuraishi walitapanyika kila mahala katika sehemu za Uarabuni huko, wengine wako Shamu, wengine wako wapi, wengine wako wapi. Aliyewakusanya wakarudi pale Maka ni huyu Kusai. Tumesema jina lake Kusai ni Amru, hapana, jina lake ni Yazid. Barazani anasema jina lake ni Mujammiu, si ndio? Wasmuhu Mujammiu, jina lake ni Mujammiu. Hili jina la Mujammiu ni jina la kazi aliyoifanya ambayo tunaweza kujifunza jambo hapa. Kazi aliyoifanya ni kuwakusanya Makuraishi Maka. Baada ya kuwakusanya, jambo la pili lililofuata ni kila mmoja kumpa eneo lake. Nyinyi Bani Asad mtakuwa kule, Bani Kalbu mtakuwa kule, Bani Hashim mtakuwa sehemu fulani. Wote maanake Makuraishi, unapozungumza Kuraishi ni kabila linalojengwa na koo 12. Kwa hiyo kila ukoo ulipewa eneo lake la kuishi. Nini tunachojifunza katika nukta hii ya kwanza? Jambo tunalojifunza sisi Waislamu tunaweza tukamwiga Kusai. Moja, katika suala la kukusanyana badala ya kutawanyana, kwamba Waislamu tunaweza tukajifunza kwa Kusai kama alivyotengeneza umoja wa Makuraishi bila kujali kwamba yeye anatokea ukoo wa Bani Kinana, lakini aliwakusanya Makuraishi wote. Sisi Waislamu haswa tunaweza tukafanya kazi ya kukusanyana badala ya kutawanyana. Kwa Kusai hapa tunapata wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, kwamba mshikamane na dini kwa kutumia dini ya Mwenyezi Mungu, bihablillah, kwamba kitu kitakachokusanya iwe dini ya Mwenyezi Mungu, au shikamaneni kwa sababu ya dini ya Mungu, lakini hasa kwa kutumia dini ya Mungu. Maana hablu wa bitafsiri Qur'an, hablu wa bitafsiri Uislamu, hablu wa bitafsiri wengine ni dini, be isti'ana, kwamba ukishikamana na Uislamu unaweza ukatengeneza umoja wa kweli. Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa akisema kuweni roho moja, akihusia Uislamu, kuweni roho moja katika viwiliwili vingi, msiwe roho nyingi katika kiwiliwili kimoja. Kuweni roho moja katika viwiliwili vingi, msiwe roho nyingi katika kiwiliwili kimoja.
Hii tunaweza tukapata kwenye barazaji. Unapotaja Kuswai unapata hili neno, kuweni roho moja katika viwiliwili vingi, wala msiwe roho nyingi katika kiwiliwili kimoja, kwamba roho ndio iunganishe viwiliwili. Lakini maneno haya ni alkalamu dhahabia, yanafahamika, maneno ya thamani kubwa sana, isipokuwa ulimwengu umechukua yako maneno ambayo kasema kalmas, kwa sababu alhikmatu dhalatul mu'min haithu wajadaha ahaqu biha. Hikma ni kitu kilichompotea mu'min, popote anapokikuta ndio mwenye haki nacho zaidi. Moja katika maneno ya hikma, pamoja na kwamba tuambiwa kule imalu kalami aula min ihmali, kwamba kuyatumia maneno ni bora kuliko kuyapuuza. Sasa katika maneno yake, kwa maneno hapana shekhi ya shekhi asema the unity of any given society was never and ever brought by the louds of your tongues, but through the true love triggered by the unity of your hearts. Kwamba umoja wa kweli wa jamii yoyote ile haukuletwa na kelele za ndimi, kwamba kuweni wamoja, kuweni wamoja, kuweni wamoja, lakini kwa mapenzi ya kweli, mapenzi ambayo yalichochewa na umoja wa nyoyo. Nyoyo zinapoungana, basi kunakuwa na umoja wa kweli. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum binicmatihi ikhwana, kwamba kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu wakati nyinyi mlipokuwa ni maadui, akaunganisha nyoyo zenu mkawa ni ndugu moja. Hii haya maneno haya ndio ya shekhe yote, kwamba kuweni roho moja katika viwiliwili vingi, msiwe roho nyingi katika kiwiliwili kimoja. Lakini tunaposoma pia Kuswai, yeye ndio anaanzisha habari za mabunge, bunge Darun Nadwa, na ndio hivyo hivyo kwamba ni baraza la ushauri, ni sehemu ya ushauri ambapo mashauriano yoyote, sheria na mashauriano yoyote yalikuwa yakifanywa katika Darun Nadwa. Alianzisha Kuswai. Hapa tusoma nini? Tunasoma kwamba Waislamu kuwe na athari, yaani katika maisha yetu, sababu haya maisha yanapita kwa kasi sana. Tafuta jambo ambalo utalimudu lenye maana, uiachie athari dunia. Tulikuwa tunazungumza sio jana juzi na mashekhe, tusema Sibawaihi ni mfano wa ajabu kabisa. Sibawaihi ni kama ndio imamu wa nahwu. Alikufa akiwa na miaka 30, aliyezidisha sana akaweka mpaka 34, lakini 30 hiyo hiyo Sibawaihi. Ukisoma nadhmu inayoitwa Kaukab Sati, huyu ndio ambaye ameieleza nahwu, elimu ya nahwu, lakini kaacha athari katika ulimwengu. Ili Qur'ani kuifahamu vizuri, lazima chombo hiki uwe nacho kinachoitwa nahwu. Lakini acha na mtoto mdogo kwa siku sasa, mdogo kwa siku hizi tunasema ni mtoto mdogo, lakini sio mtoto mdogo, ni mtu mkubwa sana. Athari yake imefanya anatajwa mpaka leo na tunanufaika naye. Kuswai katika wazee wa Mtume Muhammad waliacha athari ambayo inaigwa na inafuatishwa katika ulimwengu mzima. Sasa jambo zuri.
Imamu Nawawi alikufa na umri wa miaka 44, bado kijana, sio? Lakini ndio chemchemi manabi wa fatwa, chemchemi ya fatwa mojawapo ni Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi. Ameng'ang'ana akaacha athari, lakini Imamu Shafii rahmatullahi alayhi kafa na miaka 53, lakini ndio mzee wetu. Tunakasirika kitukano Imamu Shafii. Kila masikio na moyo wa mtu Muislamu anamjua vizuri Imamu Shafii. Hawa watu wamefanya kazi wakaacha athari ambayo inaendelea mpaka leo. Mashehe hawa kina Shekhe Mziwanda, Sheikh Samir, Sheikh Mgiza na kadhalika, na mashehe wengi hawa wana maneno mengi sana wanazungumza, tena very logical, ya maana kwa kweli na reasonable. Ingekuwa katika maulid tunachukua tunaandika andika kwamba Sheikh Mziwanda tarehe fulani fulani kasema neno kadha, sababu maneno hayarudi haya. Matokeo yake ingekuwa kama vile unavyosoma Imamu Bukhari kwamba alikuwa akipenda kula tufaha, yaani hata kitu kidogo kimeandikwa, kwa sababu yeye ndio uswa, hawa ni kudwa ambao maneno yao kama ataandikwa si ajabu kupata athari katika ulimwengu. Namalizia maneno kwa kunukuu maneno yaliyokuwepo kwenye sura ya nini, sahabiyati haula rasul, katika kitabu hicho kuna maneno pale, kabla hajazungumza wale wanawake, ametanguliza maneno kusema inna thanaa la yukasabu bilmali walakin bima taraka al-insanu fi dunyahu yurja khurujuha madadahu, kwamba hakika sifa zile zenye manufaa thanaa hazichumwi kwa mali, bali kwa kitu ambacho amekiacha mwanadamu katika dunia yake, yatarajiwa mafanikio yake mpaka mwisho wa ulimwengu. Madadaha yantaishu bidhikrihi ahya, wanapata kuboreka maisha kwa kutajwa kwake mtu huyo. Watu waliokuwa hai maisha yao wanapata intiash. Intiash ni kule maisha yanazidi kupata uhai zaidi, lakini watasfu bihim nufus, bidhikrihi nufus, nafsi zinatakata kwa kutajwa kwake, lakini watataadha bisairihi luqulu, inapata lishe kwa mwenendo wake akili. Haya mambo matatu unaweza ukaamua kwamba kuanzia sasa, baada ya hadhara hii, unataka wewe utajwe na yapi baada ya kuondoka katika dunia. Wakina Imamu Shafi kila wakitajwa nafsi zinatakata, kila wakitajwa waliokuwa hai maisha yao wanapata faida, kila wakitajwa akili zinapata lishe kwa mwenendo wao, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Hivi tunavyotaja mazazi ya Mtume, Mtume kanyonyeshwa vipi, hii ni nasabu ya Mtume, lakini inakuja mpaka mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuja mlango mwingine kazaliwa vipi Mtume, nakuja mlango mwingine Mtume alitoka toka vipi katika ulimwengu, alikuwa anaonekana vipi wakati anatoka. Nakuja mlango wa saba, wa sita, yaliyoandamana na Mtume katika mambo ya ajabu, hawari kwa gharaibu ghaibia, mlango wa sita yanaelezwa moja baada ya nyingine. Mlango wa saba, alinyonya vipi, tunafaidika vipi kwa kunyonya kwake Mtume Muhammad. Mlango wa nane, safari zake Mtume akiwa na umri kadha wa kadha, mpaka mlango wa 10 na ngapi huko, basi ni mwenendo wa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atuwafikishe Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuliona tumchukue huyo Kuswaji kidogo katika hiyo barazaji, tumfanye darasa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sana na turuzuku ikhlasi katika mambo yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno mazuri matamu yenye mafunzo mengi ndani yake yaliyosemwa na Sheikh Yusuf Kidago na.